Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, na bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara na CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez. Miezi kadhaa iliyopita uliweza kushuhudia msuguano mkubwa sana ambao uliweza kutokea pale Wekundu wa Msimbazi, huku CEO Babra akiweza kumshutumu Haji Manara kwa kudai kwamba Haji Manara alikuwa anahujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unakumbuka siku moja kabla ya mchezo wa Wekundu wa Msimbazi, mchezo wa fainali ya kombe la FA uliowakutanisha Young African pamoja na Wekundu wa Msimbazi kule mkoani Kigoma. Uliweza kushuhudia Haji Manara na CEO walipoweza kuingia kwenye mzozo mkubwa sana, huku CEO akiweza kudai kwamba Haji Manara alikutana na viongozi wa Young African siku moja kabla ya mchezo huo. Kitendo hicho ambacho kilikuwa kinadhaniwa kwamba Haji Manara anakwenda kutoa siri za Wekundu wa Msimbazi siku moja kabla ya mchezo ili kuweza kuhakikisha Wekundu wa Msimbazi wanafungwa. Sasa Haji Manara akaweza kulipuka, ukaweza kusikia voice zake, yani sauti zake zikiweza kuvuja, huku akidai kwamba ataweza kumuondosha CEO Babra pale Wekundu wa Msimbazi kwa sababu CEO yeye ni mgeni tu amekuja, ajui Simba iko vipi. Lakini Haji Manara baadaye akaweza kuitisha place yake. Alipoweza kuitisha place yake, ukaweza kushuhudia makubwa mengi ambayo aliweza kuzungumza na kuweza kufichua vitu vingi sana, huku akiweza kumlipua mwekezaji wa klabu hiyo kwa kitendo chake cha kuweza kuzaniwa kwamba anataka kuweza kujimilikisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi yeye pamoja na CEO, na ndio maana wameanza kufukuza viongozi na Haji Manara hakufikia idadi ya viongozi 10 ambao wameweza kufukuzwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa miezi ikapita, ukiweza kushuhudia Haji Manara ameweza kuondoka Wekundu wa Msimbazi, huku akiweza kutarajiwa kwamba atakwenda kujiunga na Azam FC, lakini mambo yamekuja kubadilika. Haji Manara akachange gia angani na kuelekea upande wa pili, upande wa wapinzani wa Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Young African, ambako ameweza kumtambulisha na kuweza kumpatia ile ile kazi yake kuwa msemaji, yani afisa habari wa klabu ya Young African. Sasa baada ya kuweza kutambulishwa, Haji Manara pia ameweza kuzindua pia na jezi na ameweza kutupa dongo upande wa pili kwamba wao wamezindua jezi ambazo hazina makorokoro. Sasa unakumbuka Wekundu wa Msimbazi, Haji Manara aliwahi kuwadisi na kusema kwamba wamevaa jezi kama za Wasudani, jezi zimejaa matangazo, yani ukigeuka huku Mo Energy, huku Mo Kibeliti, huku Mo nini. Sasa leo CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi hapa Barbara Gonzalez ameweza pia kufunguka kwa mara ya kwanza toka Haji Manara aweze kuhamia upande wa Young African. Anachokisema CEO na mnukuu, anasema kwamba niliwaambia wanasimba na imani ameweza kujionea nani ni msaliti, alikuwa anahujumu klabu yetu. Viongozi wa Wekundu wa Msimbazi tulio makini, inakisema kwamba viongozi wa Simba walio makini tuliweza kumuelewa haraka, ndio maana tukaweza kumuondosha ndani ya klabu yetu kwa maendeleo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa hivi umeweza kushuhudia akiweza kuelekea kule kule ambako alikokuwa akiweza kutoa asili zetu na kuzipeleka kwao. Sasa hivi na imani moyo wake uko safi, huko haliko. Kwa hiyo wanasimba mmejionea nani ni msaliti aliyokuwa anaisaliti klabu yetu. Kwa hiyo CEO kama vile anamkana hivi Haji Manara kumwita msaliti baada ya kuweza kuhamia upande wa pili. Wewe unaonaje kwenye taarifa hii, nani msaliti? Weka maoni yako.